Wakati zikiwa zimesalia siku chache kuanza kushuhudia ile michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika, kwa upande wa klabu ya Simba imeanza kuangalia namna ya kuikabili Al Ahly Tripoli ya pale nchini Libya baada ya kukutana mezani makocha wa klabu ya Simba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba klabu ya Simba inafanya vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Inaelezwa kuwa makocha wa klabu hiyo wamepeana masharti mazito kocha Mtunisia Chokri Kotua kwamba lazima kwa namna yoyote timu yao ivuke. Wamepeana masharti mazito ya kwamba klabu ya Simba lazima ivuke hatua makundi, lakini pia na kufanya vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa inatoa nafasi kubwa kwa upande wa makocha wa klabu hiyo kuongeza mkataba wa mwaka mmoja. Simba itaanza ugenini Septemba 15 saa 2 za usiku pale nchini Libya, mchezo utakaopigwa katika dimba la Tripoli Stadium. Simba imeendelea kujifua kwa ajili ya michezo hiyo ya kimataifa, huku kocha Fadlu Davids akijipatia wiki mbili za aina yake ndani ya Septemba kujipanga mapema ili kuwa na raha ya mashabiki wa Msimbazi kwa kuwapatia zawadi ya ushindi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na katika rubaa za kimataifa, ikiwa ligi kuu ya wanawake pale nchini Uingereza ikitarajiwa kuanza kulindima rasmi mwezi huu, klabu ya Brighton Hove Albion ambayo anacheza Mtanzania Aisha Masaka anatarajiwa kuanza kampeni yake dhidi ya Everton Septemba 21. Masaka alisajiliwa msimu huu na klabu ya Brighton Hove Albion ambaye alikuwa akitokea kunao klabu ya BK Häcken ya Sweden, ambako pia aliwahi kuhudumu kwa misimu miwili tangu alipojiunga nao mwaka 2022 akitokea kunako kikosi cha Yanga Princess. Kwa mujibu wa ratiba ya hapo nchini Uingereza, Septemba 21 Brighton Hove Albion itaanza katika uwanja wake wa nyumbani wa Broadfield, kisha wiki chache watasafiri kwenda kuitafuta Manchester City kwenye uwanja wa ugenini.